Huyu baba siku hizi aishapunguza fujo. Sasa hizi ananunua vitu vya maana kabisa, lakini hapigi kelele, anasubiri kelele tupige sisi. Kelele tunapiga sisi. Yaani yeye alishaachaga kelele. Kwa hiyo saizi yeye ni mwendo wa vitendo tu. Anabwaga mapicha, anabwaga mavideo kwenye Insta story, anabwaga mavideo kwenye Instagram page, home page. Nyinyi ndio mpige kelele sasa. Apige kelele Kerima Story, apige kelele Bongo Trending, apige kelele Maimartha. Ah, ya tulia tu. Yeye kazi yake ni kuwapa content. Anatia content. Oya, hii inaitwa Mercedes Sprinter. Kuna watu wengine wamelaumu, wengine sio wamelaumu, yani kuna watu wengine wanasema bana, acheni hizo pigo bwana, hiyo ni kama tu ambulance. Oya, lakini hiyo customization sasa, kuna ambulance kwa hiyo na customization kama hiyo. Ona hiyo ndani. Ona ndani humo. Anyway, hata kama ni ambulance lakini si inamsaidia yeye. Kuna wengine walisema hii gari alikuwa nayo muda mrefu kwamba waliiona. Mimi sijai kuiona hii gari of course. Lakini ukweli ni kwamba ambao jinsi ambavyo iko customized ndani. I say ina mvuto sana, very stunning. So stunning yani. Inavutia. Kwa hiyo yeye alikuwa anasubiri wapige kelele wale wa G-Wagon, sijui G-Wagon ni nani, AG, sijui MG, sijui kitu gani. Blaza akaachia mapicha picha. Anyway, saizi Blaza amekuwa. Blaza akakuwa. Labda saizi atapiga kelele akifanikisha private jet. Magari manake anaongeza collection. Ujue saizi Blaza pia aongezi watoto, anaongeza magari tu. Yeah. Binti Karafuu sasa sijui itakuwaje? Itakuwaje sasa binti Karafuu? Maana yeye bado hajatotoa. Aya, Blaza anaongeza magari tu kama mnavyoona hapo. Oh, sio poa.